Sogea, maana mkutano unaenda kuanza hivi punde.
Mama yangu umekaa hapa, ustahili kukaa kwenye vumbi. Unalipa shilingi ngapi kwa siku ushuru kwenye soko? Mpatie maiki mama. Unalipa shilingi ngapi kwa siku? Unalipa shilingi ngapi?
500.
Kwa mwaka kuna masoko mangapi hapa?
Jibu mawili.
Ina maana rahisi iko hivi. Kama ni kwa wiki mara moja, maana yake kwa mwezi ni mara, maana yake ni 2000.
Fanya mara mbili. Piga
Kwa miezi 12 ni shilingi ngapi?
1000 mara 10.
24,000, sio? Mara mbili kwa 48,000 kwa mwaka.
Mara mwaka.
48,000 kama ni kiongozi wa watu, na hili nataka niwaahidi, sio kwamba nikisema sasa hivi itageuzwa kuwa rushwa. Wa mama zangu wa sokoni, hili liwe mwisho, ifikie mwaka huu wa mwisho. Sijui mmenielewa? Kama halmashauri iko ndani ya Chadema, ni aibu kubwa kwa mama yetu kukaa chini kuuza bidhaa. Naombeni tarehe 17 mnichague. Peoples. Ndugu zangu, elimu ndo kitu cha maana. Kuna propaganda imepita, msichangie watoto wetu waende shule. Mimi nawasihi tarehe 17 mnichague. Mfuko wa jimbo una milioni 40 na ngapi? 45.
Tunalipa hela.
45 kwa mwaka.
Ulipi hela?
Na wadau wa maendeleo wako wengi wanaotaka watoto wetu wale. Hatuwezi kushindwa kufanya mwananchi wa Siha, mzazi achangie kiwango kidogo, asiumie kwenye kipato, watoto wetu wakala shuleni wakapata elimu.
Utoi chakula lakini
Ndugu zangu, hao watu ni wajanja sana. Mwigulu Nchemba au kiongozi mwingine hata huyo Agre, mtoto wake asomi shule hizi. Wanataka watufanye si wananchi wa Siha hatuna akili, tuendelee kutokuwa na akili, tuzalishe taifa la watu ambao hawana elimu. Msikubali. Naombeni tarehe 17 mnichague kijana yenu Elvis, niwafundishe jinsi gani Siha yetu itakuwa ya kimataifa.
Wamemtolea serikali. Ipi sasa? Hamna elimu bure hapa.
La mwisho, afya. Afya hii mtasema kuna manesi, kuna zahanati, kuna nini, lakini cha msingi wananchi wa Siha, afya ya akili. Katika wakati tutaonekana mazuzu ni wakati huu kuchaguliwa kiongozi kutoka juu. Kazi ya mbunge sio kuwa na namba ya rais, ndugu zangu. Kazi ya mbunge ni kuwasikiliza nyie, nijue matatizo yenu, niwakilishe bungeni. Na nyie mnafahamu, ukiwa CCM unafungwa plasta, usiongee. Wangapi wanamsikia Lema anaongea bungeni kila siku? Lakini huyu tulimchagua kwa sababu hajui hata kuongea, ameenda amekaa tu kimya, anasema fungua mdomo. Kwa hiyo naombeni tarehe 17 mjitokeze kwa wingi, mnichague, tuje tufundishane. Nikirudi hapa 2019, wamama zangu hapa sokoni mkae kwa hadhi. Naombeni kura zenu sana na washukuru. Muda sio rafiki na polisi ni rafiki zetu, lakini maagizo ni mengi, tunaombe tukae kwenye muda. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananipatia kura? Zungusha, zungusha. Peoples. Asanteni sana ndugu wa Mwakiwaru.